Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Ni kweli kwamba nimepata taarifa hii ya mgomo huo wa madereva wa bajaji, wa madereva wa daladala wakigomea kwamba bajaji zinawaingilia sana katika ruti zao au la wanagawana sana abiria. Naomba nizungumze kitu kimoja na msimamo wa kwangu, msimamo wa mkuu wa mkoa, msimamo wa serikali. Ni kwamba mpaka muda huu tunavyozungumza na nyie, sitazitoa bajaji kwenye barabara kuu. Sitazitoa bajaji kwenye barabara kuu kwa sababu sasa hivi tumekwisha omba fedha TANROADS na tumeomba pia fedha kwenye mfuko mkuu unaoitwa Road Fund, mfuko mkuu wa barabara, kwa ajili ya kutengeneza kinachoitwa service roads kutoka Mwanjelwa mpaka Uyole. Sasa hivi mkipita barabara hizo zimechakaa sana, na kilio hiki cha watu wa daladala ni kwamba bajaji ziweze kupita huko au la zisipite njia kuu, ili angalau abiria wote njia kuu waweze kuchukuliwa na daladala. Ndugu zangu, naomba niwaeleze jambo moja kwamba watu wa daladala wanapakia abiria na kupata fedha kujikimu na familia zao, lakini vile vile watu wa bajaji wanatafuta fedha kujikimu na familia zao. Watu wa bajaji, watu wa taksi, watu wa pikipiki, watu wa daladala na watu wa magari mengine. Kinachotokea ni kwamba lazima tugawane abiria kwa sababu ya sayansi na teknolojia na tulipofikia. Zamani hatujawahi kuwa na bajaji, lakini zimekuja bajaji, mtu wa taxi alilalamika, lakini sasa amenyosha naye mikono, kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kuzuia usajili wa bajaji katika mkoa. Mimi nahamasisha watu wajiajiri, na moja kifaa kikubwa kinachosaidia vijana wengi kujiajiri ni bajaji, ni pikipiki, ni vitu vingine vya namna hiyo. Kilichopo Mbeya ni kwamba bado hatujabahatika kuwa na barabara zilizo imara kwenye barabara kuu. Na kwa mantiki hiyo siwezi nikamwonea mtu wa bajaji kwamba atoke kwenye barabara kuu aende kwenye service road ambako anaweza pia kupata ajali zaidi na abiria wake, na tukajikuta kwamba tunapata disaster kubwa kuliko disaster iliyopo sasa. Lakini vile vile ukienda hata katika mikoa mingine, ukienda Arusha, ukienda na miji mingine, bajaji hizi zimejaa sana. Bajaji hizo wakati zinafika, watu wa taksi walalamika, lakini sasa wamekwisha buni njia zingine mbadala za kuweza kufanya biashara zao. Lakini hata hao abiria ambao wanaingia kwenye bajaji hawalazimishwi, wanaingia kwenye bajaji kwa sababu ya bajaji kufika haraka, bajaji kuondoka haraka, na bajaji hii kupakia watu wachache kwa muda mfupi na kuweza kushanti chapchap. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, niseme kitu kimoja, na hasa ndugu zangu wa Mbeya, ni kwamba tuna hizi hata nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, leo hii mnaona mna habari hapa, mna watu wa TBC, mna watu wa ITV. Zamani hamjawahi kuzoea kitu kinachoitwa online TV. Lakini leo hii ukizubaa taarifa tayari imekwisha toka hata kabla taarifa yako wewe kurushwa. Kwa hiyo inatishia hata uhai wa magazeti kwa lugha nyepesi. Hiki kitu ni kwamba lazima nyinyi watu waandishi wa habari muwe wabunifu zaidi. Hasa huu ubunifu ni uende vile vile kwenye vyombo vya moto. Mtu anaweza kafikiri meli imetengenezwa kiuzembe. Meli haijatengenezwa kiuzembe. Mtengeneza meli aliavoid mgogoro wa kwenye barabara kuliko kugombana huku akaamua kusafisha chombo kwenye maji. Usifikiri ndege imetengenezwa kijinga, imetengenezwa kwa sababu kwenye hili anga mtu kalitumia kama fursa. The same hata sisi watu wa bajaji, watu wa pikipiki, watu wa taksi. Leo hii utamlalamikia bajaji, lakini kesho kunaweza kutokea na helikopta zinazopita angani zinazobeba watu, utazilalamikia. Na nimeona pia kwenye clip kadhaa zimegundulika helikopta zinazobeba watu zenye injini 8 na zina propela nyingi, zinabeba, zinapita hapa juu. Je, utazuia watu? Teknolojia inapofika lazima uwe mjanja wa kuhakikisha unakimbizana nayo, na kila kitu huwa kinabadilika kutokana na ushindani. Kwa hiyo mimi ni wasihi wale madereva wote, ni wasihi madereva hawa wa bajaji, ni wasihi uongozi wa madereva wa daladala kwamba sio kwamba sina uwezo wa kufuta usajili wa daladala. Sio kwamba, narudia, sio kwamba sina uwezo wa kufuta usajili wa daladala. Naweza nikazifuta, na yoyote anayetaka kurudi barabarani atarudi kwa kusajili upya. Sasa kama wewe unafikiri daladala bajaji anafaidika, kama unafikiri bajaji anafaidika vizuri, kwa nini usiuze daladala ili ununue bajaji?
Na kama unafikiri bajaji anafaidika, daladala anafaidika, kwa nini usiuze bajaji zako ununue daladala? Sasa it's just a matter ya kuangalia tu kama ni kitu gani kinalipa kwa wakati huo. Usiwe rigid. Lakini leo hii ukitaka mkuu wa mkoa akasimame kwenye vituo vya madaladala, nianze control, wewe usipande daladala, wewe panda bajaji. Wewe usipande daladala, panda bajaji. Mtakuwa mnanionea bure. Lakini nieleze kwamba mlipa kodi vile vile katika nchi hii ni mwendesha bajaji. Mlipa kodi pia katika nchi hii ni mmiliki wa daladala. Mlipa kodi pia katika nchi hii ni mmiliki wa chombo kinachoitwa bodaboda. Mlipa kodi pia katika nchi ni tax. Watu hawa wote wanalipa kodi na wote wanasomesha watoto na wote wananunua vitu sokoni na wote wanafanya huduma mbalimbali. Sasa kwa nini nimzuie huyu wa bajaji? Wewe upite kwenye njia kuu. Kwani njia kuu ilivyokuwa ikitengenezwa nilikuwa nakulenga wewe mtu wa daladala? Njia kuu ilivyokuwa inatengenezwa nilikuwa nakulenga wewe mtu wa malori? Nilikuwa nalenga chombo cha moto chochote. Na hiyo barabara imetengenezwa na bibi yenu au imetengenezwa na nani? Barabara imetengenezwa na fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tugawane katika kipindi hiki ambacho barabara yetu sasa hivi barabara kuu imeshafanyiwa kitu kinaitwa detailed design, kwa lengo la kwamba barabara hii itakuwa nzuri zaidi kama ile inayoonekana pale Igawa. Na kwa mantikio sasa tukishatengeneza vizuri, manake bajaji sasa tutagawana vizuri sasa kwamba apite wapi, daladala apite wapi. Inaweza kafika kipindi barabara zikiwa nzuri, hata daladala nikazitoa kwenye barabara kuu. Nikazitoa kwenye barabara kuu. Kwa hiyo asiwepo mmiliki wa hii miundombinu ya barabara kwa sasa. Nachohamasisha mimi ni kwamba wote wawe waangalifu wanapopita kwenye barabara kuu ili wasisababishiane ajali. Kuna watu vinara ambao sasa hivi wameanza kuwapiga watu wa bajaji kwamba kwa nini wanabeba abiria. Hawa tumekwisha anza kuwakamata. Na nitoe wito kwa viongozi wote kwamba migomo si suluhisho la kufikia ukomo wa kutatua tatizo. Ukigoma leo, piga mahesabu umekula hasara kiasi gani. Ukiniambia hakuna abiria, wakati leo hii nikienda pale Kabwe abiria wamejaa wengi wa kutosha namna hii, hawaelewi wapande kitu gani. Leo wewe unaniambia tena hakuna abiria, na wale waliojaa Kabwe wao ni nani? Sasa ukisema leo unakomoa, ujue kabisa kwamba hata mimi hapa nina mabasi, yapo mabasi ya jeshi, yapo mabasi ya polisi, yapo mabasi ya magereza, yapo mabasi ya mahakama, naweza nikayatumbukiza barabarani na kamwe daladala yote isirudi tena katika maisha yake. Kwa hiyo msifikiri labda kwamba siwezi kufanya maamuzi yote, naweza kufanya maamuzi, lakini natoa warning kwamba hawa watu wajirekebishe. Masuluhisho ya migomo siku zote si matokeo ya kusuluhisha tatizo lilonalo. Mgomo kwa mujibu wa taratibu na sheria ni kinyume cha utaratibu. Unaweza ukapelekwa mahakamani vizuri sana kwa sababu ya kuleta neno kinachoitwa mgomo. Kwenye mgomo tu unaweza ukapelekwa mahakamani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila kitu kinawezekana, lakini wao wakae huko wazungumze. Wewe leo ukiniambia kwamba hakuna abiria, wakati narudia tena, ukiniambia hakuna abiria wakati abiria wamejaa barabarani kule, utakuwa unadanganya. Alafu chombo mpanda chombo cha usafiri anajichagulia kwa hela yake. Kwani daladala ni shilingi ngapi? Shilingi 400. Na bajaji ni shilingi ngapi? Shilingi 500. Sasa kwa nini anaamua kwenda kulipa kubwa kuliko anaacha ndogo? Si ni akili tu. Na wewe daladala ukiona unakosa kabisa abiria, shusha bei. Fanya 300. Sina mashaka na wala sikusudii kwamba wataendelea kugoma. Lakini kama wataendelea kugoma, nimekusha sema kwamba mamlaka mkuu wa mkoa nina uwezo pia kufanya mambo mengine. Na kama nilivyosema awali kwamba nina magari pia mengi tu ambayo yapo, ambayo wananchi wanaweza kapanda. Lakini bado naweza nikasajili daladala zingine kutoka mikoa mingine. Na mtu yoyote atakayetishia amani baada ya kusajili daladala hizo, basi cha moto atakiona hapo hapo. Kwa hiyo ni vitu simple, mathematics tu, ni vitu rahisi sana katika jamii. Wewe piga tu mahesabu, kama daladala zote kwa siku zinapata shilingi 50,000, hebu piga 50,000 mara daladala 100, alafu ujue kwa siku moja vituo vya mafuta vimekula hasara kwa namna ipi. Ujue pia kwa siku moja daladala zimekula hasara kwa kitu gani. Ujue kwamba tumeingiza hasara ya milioni ngapi katika mkoa wetu wa Mbeya kwenye sekta zinazoafikiana, kwenye sekta ya barabara, kwenye sekta ya mafuta, kwenye sekta sijui ya nini, kwenye sekta ya wapiga debe, kwenye sekta sijui nani amekula hasara kwa kiasi kikubwa. Utakuja kuniambia kwamba aliyekula hasara pia kwa kiasi kikubwa zaidi atakuwa ni yule mwenye daladala, kwa sababu mwenye mafuta hajafunga sheli.